Queen Darleen ambaye ni dada yake pia na msanii Diamond pia.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kuna moment yote ambayo naikumbuka pale kwa na Diamond alipita kwa Guru pale.
Yeah.
G Records wakati huo. Kuna moment yote ambayo naikumbuka kwa nyakati hizo?
Ah, Nasibu ni mtu mmoja naye ni mtu mzuri tu. Anakuja kurekodi nyimbo zao na Shetta na nyimbo zake.
Yeah. Ah, yeye alikuwa anachangamana sana na Shetta.
Anakuja tu kwa watu wote lakini ana shida mtu yoyote unajua.
Yeah.
Kwa sababu hata Kiba alikuwa ndo aliruhusu kipindi kile pia Sharobaro kwamba huyu ana talent anatakiwa arekodiwe.
Ah, Alikiba ndo aliruhusu hiyo kitu.
Aliruhusu Kiba, alisema ana talent anatakiwa arekodiwe. Akarekodiwa. Aliruhusu.
Wakati wa enzi wanaanza kurekodi sasa wakina Diamond, najua hapo tayari wakina Roy hawapo tena. Washaenda kwenye majitu na sema.
Diamond kamkuta KGT. KGT, yeah.
Oh, yeah.
KGT.
Kwa nini unasema Alikiba aliruhusu Diamond? Kulikuwa kuna nataka kufahamu nafasi ya Alikiba pale.
G Record, G Record ndo yani tuseme na Sharobaro yani same same.
Yeah.
Baba na mtoto. Sisi tuko tuna base G Record, tuna base Sharobaro, Sharobaro Record kwa Bob Junior, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo tulivyokuwa Sharobaro, Kiba alikuwa anasafiri sana kwenda nje. Unaona? Diamond alikuja pale. Tuko wote kama team, familia wote watu Kariakoo.
Yeah. Yeah.
Diamond alikuja na nyimbo yake, nenda kamwambie, na nakumbuka kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Kiba akasema, Bob alimpigia Kiba. Huyu mwanamuziki mzuri alikodi, ndo akarekodiwa.
Oh.
Nitarejea na nyimbo zingine, tuko wote pale.
Yeah. Kwa Kiba ndo alifungua bana. Mwache rekodi kijana.
Bob alipiga simu kwa Kiba.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa akaona yule ni msanii pia.
Hakika.
Mtoto wa nyumbani vile vile.
Yeah.
Sasa kwa nini asirekodi?
Yeah.
Akaambiwa arekodi.
Yeah.